Hii ni Mtoro TV.
Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Alhamdulillah, wakati umesogea kidogo, lakini kama tulivyoona subira iko na matunda. Leo tulitoka kuchelewa mpaka nikachukua pikipiki, lakini nikasema kwa sababu mada yenyewe ni ya subira, watasubiri, lakini pia itachelewa kidogo kumalizika kwa sababu itachelewa kuanza, lakini kwa sababu mada yenyewe inahusiana na subira, bila shaka kutakuwa hakuna lawama. Lakini kuna neno moja tulizungumza tukasema, huwezi kupata kheri mpaka uwe na sifa ya subira. Tulikuwa wengi, wengi wametoka. Sasa nyie mliobakia mmefanya subira, nataka nitoe kheri kwenu. Tumefurahi kumsikia Sheikh Rambo siku nyingi, tunamuitaga sauti ya dhahabu. Alhamdulillah. Wakati nipo katika mimbar nilikuwa nasema yeye au si yeye, niliposikia ni yeye nikafurahi. Lakini pia tumepita na Sheikh Shafi Basalim. Nasikitika hatutosema, ila tutaacha kitu. Kitu nitakachokiacha leo kishikeni kwa meno ya magego, kitakusaidieni. Najua tunapitia mambo mengi mpaka tunasubiri njaa, hasa kipindi hichi kinachoelekea uchaguzi. Naona kama vyuma vimekaza, sijui wenzangu, kwa sababu wacha Sheikh Rambo kuchangisha, ingekuwa hiyo miezi iliyopita hata bila kuchangisha msikiti huu unaweza ukaleta hata mpaka 500,000. Na si msikiti huu, misikiti yote sasa hivi hali ngumu kweli kweli, na ndio ilivyo kwa kawaida, kila miezi ina mambo yake. Lakini sisi wenzetu wanaenda kuadjust kwenye mizimu, sisi tuna vitu tunafanya adjustment kupitia dini yetu na mtafungukiwa. Juzi, kwa sababu nipo makama ya Mtume Muhammad, wacha niape kiapo kimoja. Wallahi juzi, wallahi, baada ya kuona vyuma vimekaza, kuna amali moja nimeifanya. Amali ile nilivyoifanya nikapata milioni 10. Sallu ala nabi. Wallahi 10 milioni. Sasa amali hii kama mtu atakuomba umtengenezee mambo, mtengenezee kwa usulubi huu, lakini wewe ya kwako tengeneza kwa njia hii. Na kuanzia leo, kwa sababu njia hii nimeigundua ni rahisi, basi huwa naifanya na nikienda kwa Busatu nitaisema. Baada ya kueleza njia hii, mtatuia radhi angalau Sheikh Shafii apate kutoa salamu, kwa sababu watu ni wachache na kule tuna Busatu. Njia hii, jitahidi kuamka saa 7 usiku. Ukiamka saa 7 usiku, usiku haukopeshi, lakini kuna siku mbili hizi ni nzito. Usiku wa Jumatatu ina maana umekesha Jumapili, na usiku wa Jumatano ukiikusudia Alhamis. Kiprotoko Jumatatu, hapa juu kuna anga, kuna babul hafdha, kuna mlango. Kama leo umefungwa. Hizi ibada zetu muallaqun baina samaa, hizi sadaka zilizotolewa hazijafika huko.
Zimetundikwa hapa. Kuna siku ule mlango unafunguliwa, ukifunguliwa ndo zinapita. Swala za wiki nzima zinafunguliwa siku hizo mbili, yaum al-ithnain wa yaum al-khamis, Jumatatu na Alhamis. Sasa hizi ukibahatika ndani yake kuomba dua haina kuwait. Unajua unaandika letter application alafu unasubiri majibu, lakini kuna application ukipeleka bando kama limo, ukiingia Play Store hapo hapo inakupa majibu ya haraka. Basi na mambo ya dua yako hivyo hivyo. Kwa hiyo amka usiku wa Jumapili kusudia Jumatatu saa 7 usiku. Ile saa 7 chukua udhu, elekea kibla, tulia. Ukishatulizana, fungua kitabu kidogo tu, kidogo kinaitwa Wasilatu Shafi cha Muhammad Ismail An-Nabhani. Kitabu cha Wasilatu Shafi, walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombe kwa majina hayo. Kile kitabu ni cha kishairi, lakini ndani yake kina majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kile kitabu kabla hujaanza soma, anza kutia nia, kwa sababu mambo yote ya Uislamu yanazingatiwa nia. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kadha, nakuomba kadha, nakuomba kadha, nakuomba kadha. Alafu sema maneno haya kwa nia ya kukubaliwa dua na kufutiwa madhambi. Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tia Fatiha. Suratul Fatiha ina majina manne. Jina la kwanza inaitwa Fatiha. Maana ya Fatiha ni dibaji, yani ndo utangulizi, preface, na ndo utangulizi wa Qur'ani. Na Suratul Fatiha ni katika sura ambazo yenyewe imeshuka jumla jumla, haikushuka vipande. Sura zingine vipande. Maanake sura ya kwanza ni Alaqa, Iqra, aya 5 tu. Lakini Fatiha ni ya kwanza kushuka jumla. Lakini pia inaitwa Mathani, kwamba ina tabia ya kujirudia rudia. Lakini kwa kifupi, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. So Qur'ani ina maneno matano tu: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Na haya maneno matano yote ukiyatizama unayaona ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo ni sura nzito ambayo imeshuka zaidi na malaika wengi kuliko zote. Nazalat ma'aha 80,000 malak. Uzito wake imeshuka na malaika 80,000. Nzito sana hii sura. Ukitia Fatiha, Ibilisi anakaa mbali kwa sababu umesoma kitu kizito. Ukishatia Fatiha, anza Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Ukishasoma ile yale majina unawakuitikia au uko mwenyewe sawa. Kisha ni aibu Muislamu akiamka usiku asiombee umma hidayah. So sisi tumepewa kazi ya mitume, kwa hiyo mwisho wa kile kitabu kuna maneno ya kuombea umma hidayah. Kwa hiyo maliza mpaka mwisho. Ukimaliza mpaka mwisho, simama, kuna rakaa 8 za tahajjudi, sali rakaa za kwanza 4. Unasali rakaa 2 unatoa salamu, unasali 2 unatoa tena salamu, zinakuwa jumla 4. Usimalizie kwanza zile 4 zingine, kaa chini. Ukikaa chini sasa, fanya tasbihati hizi. Ukipoteza utafuatilia hii kaseti. Tasbihi ya kwanza muhimu sana, astaghfirullahil azim wa atubu ilaik. Hii hakikisha unaisoma mara 100 Na hii Mtume katuagiza naye kaagizwa, ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawm akthar min 70 marra. Mtume anasema tutubie na kuleta istighfar, kwa sababu yeye kwa siku anatubia mara 100 na istighfar. Lakini pia aliambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mwisho mwisho wa uhai wake, maana hii sura ni sura Madania, sura Nasr, ilikuja kumhabarisha mtume anakufa. Aliambiwa afanye istighfari na toba. Kwa nini asisitizwe ni tabia yake? Iqtaraba ajaluhu, muda wake ulikuwa umefikia. Kwa hiyo usione ndogo, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, na natija inayopatikana, inna Allaha ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu anafurahi, anafurahi, anaenjoy kwa toba ya mja. Kwa hiyo hii ukisoma mara 100, huyo alozuia vyuma, alozuia riziki, anayetoa riziki, anayesaidia, umepata nafasi kwa udhaifu wako kumfurahisha. Angalia tajiri fulani tu aone umemfurahisha katika kampuni yake, itakuwaje? Hapa tayari ushaanza sasa kupata saikolojia nzuri na Mola wako. Ukishafanya hiyo mara 100, unakuja istighfari ya pili. Hili ni bomu sasa. Istighfari ya pili, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema alipotumia Nabii Allah Yunus maneno haya, fastajabna lahu, tulimuitikia, wakashafna bihi, tukamuondoshea yale yalompata, tukamuokoa. Lakini mwisho asema wakadhalika nunjil mu'minin, aliitikiwa, aliokolewa, na kupitia hii tunawaokoa waumini. Wanawachuoni wapekuzi wanasema atakayesoma uradi huu mara 110, yani ndani ya masaa 12, alichokiomba lazima apewe. Ndio maana mimi niliomba usiku, jioni na milioni 10 Sheikh. Sijui nitakugaia au ndo baili, nitajua mwenyewe.
Tutagawana.
Umeona Sheikh ambia tutagawana, mimi nitamwambia afanye haya.
Ndio. Mara 100 110.
Tumefahamiana mara 110. Yaani masahaba walipoona utamu wa neno hili waliuliza, khasatan li Yunus am la? Hii ni specific kwa Yunus peke yake au sote? Maana ina mambo hii unaifanya mara 110. Ya tatu unafanya hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii unaifanya mara 100, ina faida tatu. Faida ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaielezea mwenyewe, hiyo siku nzima unakingwa na hirsi na pupa zote za shetani. Kwa hiyo mambo ya ndumba ndumba hayakugusi mchana mzima baada ya kuisoma. Faida ya kwanza. Faida ya pili, ujira wake kama umeacha huru shingo 10 ni sadaka kubwa. Lakini kubwa zaidi la mwisho, Mtume anasema ungekuwa na madhambi kama povu la bahari, ina maana umeua, umezini, umesengenya, umeliwati, umeua, umekuwa tayari kuswala na kila mabaya. Yani ulivyoifanya mara 100 wewe mpya. Na madhambi yana nuksi. Dhambi ndo zinazoleta ukame, zinaleta chaka, na kila dhambi ina sababu yake. Mfano zinaa na liwati ikifanyika, ukuba yake yanaitwa maradhi yasiyojulikana na waliopita kabla. Yanaleta gonoria, kaswende, urinary system UTI, ukimwi. Hii ina natija ya maradhi hayo. Ushirikina ukifanywa, majanga yake kadha kadha. Watu wakiingiliana ndugu ndugu, mtu kampanda dadake, wanazaliwa mazeruzeru, maalbino kwa wingi. Kila dhambi ina sababu yake. Na huu maskini tuloufikia ni hizo dhambi. Kwa Hiyo ukisoma mara 100 unakuwa huna kitu kitakachosababisha ukakwama. Isome mara 100, ushakuwa mpya. Ukishaisoma hiyo mara 100 unakuja ya tatu,
Nimeshaleta tatu ya nne.
ya nne. Ya nne hatari. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Basi siri iliyokuwepo, kila ukiingia kwenye jambo kubwa, hii dhikri usiiache. Usiku ule wa Lailatul Qadri, Mama Aisha akasema, in alimtu annani adraktu Lailatul Qadr, nikigundua leo ndo usiku wa Lailatul Qadri, jambo gani zito nifanye? Mtume ambie fakuli, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun. Hii ukiifanya mara 100, isome mara 100, ukiisema hii kule mbinguni kuna watu wanafutiwa madhambi lakini yameandikwa. Kwa hiyo ukitumia dhikri yanafutwa, unapewa msamaha, unaitwa afu. Kuna maghfira na afu, na yote katika mujadila yamekuja, inna Allaha la afuwun ghafur. La tano la hatari zaidi. La tano unasema hivi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii unaisoma mara 100, zina password, usije ukasoma mara 80, lazima mara 100. Hii ina faida mbili. Faida ya mwanzo ni kama ile ya kwanza, inavunja ukuta wa madhambi yote, kuna hata dhambi moja ukishamaliza. Faida ya pili, umemfurahisha Allah kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu Mtume kishasema kalmatain, maneno mawili mepesi kwenye ulimi, mazito kwenye mzani, habibatani ila Rahman, yamekuwa habiba, Mwenyezi Mungu anafurahi. Unajua ukiwa mjanja kumfurahisha Allah hakuachi hivi hivi. Basi nitakwambieni kitu mtacheka wallahi. Shekhe, nilikuwa na shida na milioni 3, nikapewa zile 3 7 ziada. Pengine ni dhikri hii tu, kwa sababu si nimemfurahisha. Wewe si unaisoma mpaka Ramadhani, subhanallah wa bihamdihi subhanallah, umechoka. Yaani unajua hii ni ya Ramadhani. Hapana. Ukishaisoma hiyo mara 100 unamalizia zile rakaa 2, unamalizia zile rakaa 4 za tahajjud ziwe 8. Ukishamaliza zile rakaa 4 zikishakuwa 8, ukitoa salamu unakaa chini tena. Leo tunapeana material. Unachukua suratu Yasin. Suratu Yasin ndio moyo wa Qur'ani. Mwenyewe anatamani isome juu ya kila moyo wa Muislamu. Man qaraa Yasin, atakayesoma Yasin mwanzo wa mchana, usiku ile kuelekea alfajiri, ukiisoma janga lolote la mchana linalokukuta anatetea Allah, unakuwa katika dhima la Allah. Kwa hiyo kama ni ishu ya kibarua unasimamiwa na mwenyewe bosi. Sasa usomaji wako na kupasiri ile Yasini ina mubini, vile vituo vinasema mubini viko 7, fi imamin mubin, fi dhalalin mubin, ziko 7. Kila mubin moja soma alam nashraha 10, maana ukirudia mara 7 utapata alam nashraha ngapi? 70. Hii alam nashraha hatari sana hii. Hii kila aya moja Mtume alikuwa akifasiriwa mpaka unachanganikiwa. Ina siri ya kuleta wepesi. Sasa wanasema wenyewe hii alam nashraha ni kwa ajili ya kuomba amani. Kama una wasiwasi utaachishwa kazi, una wasiwasi kuna sehemu atakupiga chini, una wasiwasi ndoa yako itavunjika, una wasiwasi wa kitu chochote, isome haraka kwa mfumo huu, hiyo habari imeisha. Ila kama unataka kuwa tajiri sana, kila mubini moja soma suratu Waqia moja. Sasa hapa wewe lete alam nashraha ngapi? Alam nashraha 10 10 kwa 70. Ukishamaliza hapo, ukimaliza hapo, baada ya alam nashraha kama hizo, Unachukua zile tasbihati za kawaida unazichanganya, unazisoma 100. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah bihamdi, subhanallah al-azim, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi. Hii wala haula ina habari kubwa sana. Isome mara 100. Si umeshamaliza mara 100? Haya basi nyamaza, simama tena. Hapo itakuwa inaingia saa 9. Simama, swali salatu tasbihi. Salatu tasbihi ima katika maisha mara moja, au katika mwaka mara moja, au katika mwezi mara moja. Ukishasali salatu tasbihi unatoa salamu. Ukitoa salamu unaenda kukamua sasa. Unasali pale pale raka mbili za salatul haja. Na ile sala ya haja vile utakavyoiswali, raka ya kwanza soma suratul Kafirun, raka ya pili soma alhamdu na qul huwallahu ahad, alafu toa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Ukishatoa salamu, omba dua hii hivi mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Alhamdulillah. Ukimaliza punguza taa.
Sheikh, samahani kidogo.
Naam.
Rudie tena Rabbana tena.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mara tatu tatu.
Mara ngapi?
Nikwambie ni tafsiri fupi.
Naomba rudie tena siga yako.
Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Au unaweza ukaipiga kwa urefu mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Katika dua maathur hakuna dua ambaye Mtume alikuwa anaipenda kama hii. Yaani hii mwenyewe alikuwa anaomba sana. Na Mtume huambii kaomba omba tu. Mtu mmoja alienda Maka kuhiji, akasikia wanaomba dua, Rabbana atina fid dunya hasana. Alipokuja, yani kule Maka wanaomba dua za huku huku Bongo. Hizi dua hizi ukishaiomba mara tatu, ukiwa umepunguza mwangaza wa taa kwa ajili ya khushui na giza asili yake peponi, unasujudu. Ukishasujudu sasa, ukiwa kwenye sijda pale, dua zote za Kiarabu ulizozihifadhi kichwani zote ziombe, lakini omba dua zote pale walaomba mitume, usiache hata moja. Yaani kila nabii katika mitume 25 kila mmoja taja dua yake. Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir. Huyo Nabii Musa hitaji, ipo katika Qasas. Alisoma dua hii akiwa kwenye mti pale, Mungu akampa familia, akampa na utume, akampa na ushujaa, akampa na miujiza. Alienda hana kitu, dua yake ilikuwa ndio hii. Mpaka Sayyidina Shuaib au mja mwema alipompokea ambia, najauta min alqaumi dhalimin, ushaokoka. Tena mwenye akamwambia, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan, nataka nikuozeshe kabisa. Dua hii isome, vuta hisia ya Nabii Musa. Mwenzangu kafukuzwa, ni wanted, ataka kuuawa. Mimi natafuta kazi tu Dar es Salaam hapa, mimi natafuta ndoa tu Dar es Salaam hapa. Mambo hayaendi bila dua, mbio hazitoshi peke yake, dua. Ndio maana mtu yoyote anayewaombea watu dua, yeye mwenyewe lazima awe mfano. Ana mafanikio gani? Kama mtu anatuambia muombeni mtapata, afu yeye mwenyewe pangu pakavu mchuzi, hajapatia dua na hajawa serious na dua. Lakini wallahi dua zinatoa Waislamu. Dua Allahu akbar. Wewe ufikiri ukiwa mtu wa dua hujipendekezi kwenye shirika wala serikalini wala popote, yani Allah anakutosha.
Na ukimwona shekhe anajipendekeza pendekeza mara siasa, mara sijui katibu gani, huyu bado hajawa serious kumtafuta Allah. Hivi unajua ukimpata Mungu umepata kila kitu, na ukimkosa umekosa kila kitu. Kuna mtu ana dini lakini ile ni dini ya action tu, kanzu, mawaidha, lakini hayumo katika dini. Mashekhe wangapi bwana unaamilia nao swala zinampita haswali. Ndio maana kila siku wamekuwa mashekhe wa mizinga, nisaidie, nisaidie. Mashekhe hali mbaya. Wewe Mungu umemfanyia mchezo, na watu wanakufanyia daraja. Yale maneno yako watu wanayatumia na wanafanikiwa. Hawa amatu nasu, watu wa kawaida wanafuatilia hao, wanazingatia hao, na wale wanaowasema wanaona kama mitume. Ndio unamkuta mtu wa faida, mtu wa kawaida kupitia maneno yako anapata faida, wewe shekhe umebakia pale pale. Mashekhe waliopita nyuma hakuna shehe wa kuchezewa chezewa. Kwanza kulikuwa hakuna njaa hasa kwa mashekhe. Maana ilikuwa mwanafunzi ukimpeleka kwa shekhe hata upeleki hata muogo, anakaa kule kule, anasoma na anaozeshwa, na ndio maisha ya zamani. Wale mashekhe walikuwa na siri. Ya man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na zana nyiradi zake. Wanachuoni wasema huyo ngedere tu. Huyo Nabii Suleimani mwenyewe ufikiri mbwembwe zote zile alikuwa na uradi wake, na hakuna nabii asiokuwa na uradi. Kila mmoja alikuwa na silaha yake. Tena uradi wake uko rasmi. Ana farasi wale wanaitwa Tarzan nafikiri. Siku moja walikuwa 40 farasi wake. Hao ni farasi ukiwatizama wananyanyua mikono, mara wanapiga makofi, wanacheza cheza, basi wazuri sana. Siku moja akaa anatizama wanafanya michezo, haikumpita sala, ukampita ule muda wake wa uradi, aliwachinja wote. Wewe shekhe wa leo sala inakupita, unaangalia mpira Manchester kwenye TV. Vunja TV kama hujaonekana darweshi. Wewe mwendawazimu wewe, swala imenipita. Namna hii utafungukiwa vipi? Sasa ukishaomba zile dua zote pale katika sijida, lazima kitu kimoja ukifanye, yani hata kama uwezi jitahidi, hichi kitu hichi ndo kinakamua maziwa kutoka kwa Allah. Kwanza hakuna sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Allah kama sijida. Ukisoma Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, hapa unazungumza na Allah, lakini ukisujudu unanong'ona. Na ndio maana swala nzima kitendo kikubwa ni sijida. Saida Maryam aliambiwa, ya Maryam sujudi warka'i ma'ar raki'in. Angalia maneno hayo. Maryam we, sujudu na urukuu. Rukuu na sujudu inaanza nini mabwana? Rukuu. Lakini Mwenyezi Mungu kaanza kutanguliza sujudi kibalagha kwamba sijida ina uzito mkubwa. Ndio maana Ibilisi alilaniwa kwa kuacha sijida tu basi. Sasa ukisujudu pale, ukishamaliza zile dua za mitume, soma ya Nabii Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Huyu mzee gameti ume zishakufa, maana kikongwe mwenyewe, mke wake uterus ishaoza, hana mayai, ashafunga period. Hii dua aliyoisoma shekhe, mke wake akawa anaingia kalenda na ni kizee. Isome wewe, fanya istinbat. Mwenyezi Mungu kwa dua hii ya Nabii Zakaria, mimi sikufundishi, lakini sina gari, sina nyumba, sina maisha, sina chochote, sina raha na madeni. Sasa hapo hapo ukiwa unaomba, dondosha machozi, yani kama unamlilia babako. Na Mtume anasema mambo mawili, ukifanya ibada ipatikane nguzo moja ya ihsan, umwabudu Mungu kama yuko mbele. Mimi nikiombaga namwambiaga Mungu kama ninavyokuona, nikishindwa kama unavyoniona, yani nahisi yuko hapa kabisa. Hivyo ndio inavyotakiwa. Alafu Mtume anasema hiyo hisia ikija, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, yani usiwe na mashaka, uwe na uthibitisho, hapa nitatoka. Ili utoke, unamwambia Mungu, yangu itatetereka, nani atanipa? Yuko wapi?
Haya, kama kuna Mungu mwingine na nimuone sasa, wapi atapatikana? Simuombi Ibilisi na kuomba wewe. Nsinyanyuke hapa mpaka Mungu anapenda kusumbuliwa. Mabwana anapenda kusumbuliwa. Kuna bwana mmoja alizini maiti mpaka maiti akamzungumzisha. Yule bwana akaenda kwa Mtume kumhadithia mambo yale, akaambia wewe umeona nani kazini na maiti? Yule bwana kaogopa, akakimbia porini. Alikuwa ndani ya sijida, kisa kirefu. Aliongea maneno hayo akasema, Mungu, mimi ni mja, nimeteleza, mkamilifu ni wewe. Hapa kuna mambo mawili, sinyanyuki mpaka nione umenikubalia, na kama hujakubali toba yangu nafa hapa hapa, sinyanyuki. Jibril yupo kwa Mtume. Mtume anauliza, yule jamaa umemtimua, ulimuumba wewe? Hiyo taufiki ya kwenda kufanya mambo yale, nguvu uliitia wewe? Mtume kaambia masahaba, kamwiteni, kamwiteni, basi kamwiteni. Dua imejibu kwenye sijida. Alipoingia msikitini, Mtume anasalisha magharibi, akasoma aya la taqrabu zina innahu fahishatan wa yule bwana kusikia aya ile kafa pale pale kwa hofu na imani ya Allah. Kwa hiyo mtu alozini na maiti, kaburi imepatikana kwa sijida. Kodi ya nyumba inakusumbua vipi na wewe upo kwenye sijida? Wewe unaona sijida jambo la mchezo? Manabii wote wamesujudu, malaika wote. Tena nikwambie, sijida ya malaika tokea dunia imeumbwa na kabla haijaumbwa mpaka leo hapo kwenye sijida hajawahi kunyanyuka hata siku moja. Mpaka leo wamesujudu. Walinyanyuka tu Mtume alipokwenda Isra, ile kumsalimia salamu alaykum, afu wao wamerudi. Unaona mchezo? Ndio maana na sisi tunasujudu kidogo hivi afu tunarudi hivi. Sasa pale ukishamaliza, kwa sababu uko nje ya sala, ongea na maneno yako ya Kiswahili, shida shida zako zile zote eleza eleza, alafu toa machozi. Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Chozi ukimlilia hata nabii anaingia matatani. Watu wa Yunus walimlilia Yunus alipowakimbia, Mungu akampelekea samaki akammeza. Hebu angalieni kwanza. Na wale watu walilia mpaka mbuzi wa mji, mpaka wanyama. Kwa hiyo pale lia sana, usihofu kulia. Na sisi tuna shida nyingi sana. Nyie fikiri mimi nililia kiasi? Wallahi nililia. Ngoja nikwambie kweli, nililia bwana. Na wanawake hawana maana. Mke wangu mmoja ananiuliza, ulilia kweli au ulikuwa unazuga? Kama nimelia, yani nalia kweli, yani nilikuwa nalia. Unalia. Allah kaleta mzigo sheikh. Kisha unatoka kwenye ile sijida yako, unaitizama mbingu ilipo, unalia tena, unanyanyua ile maombi, unalia we. Kisha ukishamaliza unarudi kwenye kile kikao, unamsalia Mtume Muhammad kwa njia hii: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii fanya mara 100. Ukishasoma hiyo mara 100, lete zile za kawaida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii ifanye mpaka ikamilike, na hii 100 ukijumlisha upate 1440, ambayo hii 1440 ukiigawanya inakuwa kama 60 mara 24, unapata masaa 24 ya siku umemsalia Mtume kila lisaa mara 60. Ukishafanya hiyo hapo swala ya Mtume Muhammad
Mara ngapi Sheikh?
mara 1440. Kisha ukishamaliza hapo, omba dua. Tumia kitabu chochote kama ni Maslakul Karim au Adiyatu Ramadhan, Adiyatul Mukhtara li shahr Ramadhani. Kuna vitabu vile vya dua dua. Kama hauna, omba ulizozihifadhi, omba hata ndani ya nusu saa. Kisha baada ya hapo, simama, sali rakaa mbili za witri. Ukitoa salamu, sali rakaa moja ya mwisho. Hii witri usisahau kusoma kunuti. Kunuti ina maana mbili. Maana ya kwanza kabisa ni kinga. Kila anayesoma kunuti amejikinga na kila kitu. Yaani ukisema nataka dua ya kinga ni kunuti. Lakini upande wa pili ina ataki, ina protect na ina attack pia. Kama kuna adui, kuna shetani, kuna ubaya, ukiwa umeukusudia ushamalizika. Yaani kunuti si jambo dogo kabisa. Kana Rasulullahi shahra, Mtume alipoona Waislamu wamepigwa pigwa, alikunuti mwezi mzima.
Kwa hiyo ukisoma ile kunuti, kwa sababu tumeizoea hatujui uzito wake. Na sehemu mtu akikwambia naenda kusomea kunuti, yani wewe kimbia, kamuombe radhi. Kama unabisha, tuambie tukusomee kunuti uone habari yake. Ukishamaliza ile kunuti, swali alfajiri. Na ukishamaliza alfajiri yako siku hiyo, kwa sababu ni ya sunna, ima Jumatatu au ni Alhamisi, sindikiza na saumu. Ukisindikiza na saumu, kama Allah atakujalia, chinja mnyama, mnyama mwenyewe ni kondoo, na yule mnyama usimpe mtu akachinja, chinja mwenyewe. Kabla tone ya damu halijatua chini, matatizo yako yote yamekwisha. Na kama una mzazi, mfuate, mwambie akushike kichwa kidogo, akutilie dua, hasa mama. Akutilie dua hasa mama. Lakini la mwisho katika dua unazoziomba, usisahau wazee waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu wakiona dua kubwa kama zile wanakuja kuomba. Kama wazazi wako hai, babu na bibi, watu katika ukoo pia uombee dua. Atakayefanya usulubi huu, mimi nimeufanya mara kadhaa, wallahi majibu yake ni kwa haraka sana. Dua zipo nyingi, lakini nimeona sahali ni hii. Kutilia mkazo kwenye busati, naenda kuizungumza tena kwa vipengele ili watu washike mambo haya. Najua mkifanikiwa nyie, na mimi pia ndo nimefanikiwa. Wallahi nimesafiri, nimekwenda Pemba. Nilipofika pale nimepata familia za Kiarabu, za Kiswahili, za Kizanzibari. Aisee, wamenikirimu sana. Lakini kilichosababisha nikirimiwe kweli kweli, nimeona zile adhkari zimewasaidia. Nani na nani hapa, ukiacha darasa ya leo, kwa mitandao washai kufuatilia adhkari na nyiradi nilizozieleza, hebu wanyoshe mkono, watakuwa wengi tu. Watakuwa wengi tu. Nyosha mkono wote wale. Wote wale. Tushushe. Nani na nani katika zile adhkari nilielekeza alipata feedback, alipata kweli mrejesho? Wapo, alifanikiwa au lazima. Lazima. Mimi navaa kanzu nyingi sana za zawadi. Hivi vidola vidola hivi shekhe napewa, hasa wanawake. Wewe mtu anambia nimefungua kampuni, nilivyofanya hivi ananiachaje kwa mfano? Wananiombea dua sana. Sasa haya dumuni nayo ni ya kweli ndugu zangu, alafu yaambukizeni. Ambukiza mke wako, ambukiza mamako, mwambie fanyeni haya mtafanikiwa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.